Jungle.
Kwenye kuadhimisha miaka 48 toka kuzaliwa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo chama chetu kikaonelea kila inapofika tarehe 5 mwezi wa pili ya kila mwaka tufanye maadhimisho makubwa ya kusherehekea kuzaliwa kwa chama chetu. Lakini nyuma yake hapa, kabla ya kufika tarehe 5 mwezi wa pili, lazima tufanye shamra shamra, watu wakielewe chama chetu, wapi kimetoka, misingi yake ni nini na nini chama hiki kinafanya. Nyinyi mnatambua chama chetu mambo mengi ambacho inafanya kwa sababu ndio chenye serikali. Kwa hiyo tukaonelea kwamba kwa maelekezo toka jana tumezindua sherehe zetu tarehe 28 kuelekea tarehe 5 mwezi wa pili. Ndio maana tunapita sasa kufanya shughuli za kijamii, kushirikiana na jamii yetu, kufanya usafi na mambo mengine, kwa mfano kama vituo vya afya, zahanati na hospitali ya wilaya. Kwa hiyo tumekuja hapa kushirikiana nanyi kufanya usafi, lakini tumesikia nyinyi wenzetu mmeshaanza kufanya usafi, na mimi ninapenda hapa baada ya hotuba yangu na kuulizana maswali mawili matatu, basi tuingie tumalizie usafi na sisi tuonekane ile dhamira tulileta hapa fanyaje tumeifanya. Lakini ndugu zangu, ninachotaka kuwaambia mpaka ijefikia hatua kubwa, manake lazima kwanza tuwe na mapato mengi, na ndio sisi wananchi tukiambiwa kuhusu mapato tunapiga kelele. Tukisema mapato ya halmashauri, maana yake ndiyo yanayotusaidia kufanya huduma kama hizi ambazo ziko ndani ya uwezo wetu kuzifanya. Kwa hiyo tumekuja hapa tumeona changamoto iliyopo. Kwanza tuipongeze sana halmashauri ya Mkinga, wanajitahidi sana. Rais wetu kafanya mambo makubwa sana kwenye huu mkoa wa Tanga. Leo tunasema wilaya ya Mkinga ina chuo cha VETA. Sio wilaya ya Mkinga peke yake. Mkoa wa Tanga una wilaya 8. Mheshimiwa Rais ameweka VETA kwenye wilaya zote 8. Na kila chuo kimoja cha VETA Mheshimiwa Rais ametoa bilioni 2 na milioni 600. Ukifanya mara 8 si chini ya bilioni 20 na milioni 800. Utaona namna gani mwanamama huyu shupavu ambavyo ameleta maendeleo ya kasi kwenye mkoa wetu wa Tanga. Pamoja na changamoto hii ya kituo cha afya, sisi kwenye mkoa wa Tanga tuna kata 245. Ukiangalia vituo vya afya ambavyo vimejengwa sasa, tumejenga vituo vya afya kwenye kata 49. Vituo vya afya ambavyo kimoja chenye gharama milioni 500. Ukifanya mara milioni 500 kwa kila kituo kimoja cha afya, utaona Mheshimiwa Rais ametupa kwenye mkoa wa Tanga si chini ya bilioni 20 na milioni 500.
Yule binti katoka, maiki unaona alivyoshika haionekani kwenye display. Yule binti hapo Yule wa TBC. Zote yule. Sasa msaidie, wanamalizia, mtoe pale, msaidie.
Ukiunganisha fedha ambayo Mheshimiwa Rais ametupa sisi kwenye mkoa wa Tanga, utaona ametupa fedha nyingi sana. Mnavyoona kwamba umeme umefika kila kijiji katika mkoa wetu wa Tanga kwenye vijiji 763, kwamba umeme umefika maeneo yote. Hiyo ni kazi ya Chama cha Mapinduzi, sio chama nyingine tu ndugu zangu. Unapoona barabara za vijijini zinapitika majira yote ya mwaka, lakini bado lengo la serikali ni nini? Lengo la serikali tayari wameshafanya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina kwa barabara hii kutoka Korogwe mpaka kwa Mndolwa mpaka Magoma mpaka Mashewa mpaka Mtoni Bombo mpaka Mabukweni kupita hapa Maramba. Tayari upembuzi yakinifu na usanifu wa kina umeshafanyika. Sasa hivi serikali inajiandaa kuanza kuweka lami kwenye kilomita 10 kuanzia Mtapwa mpaka Maramba kwa kuianza. Kazi hiyo imefanywa na Chama cha Mapinduzi. Kazi hiyo imefanywa na mbunge anayetoka na Chama cha Mapinduzi, Dastan Peter Kitandula. Piga wachangia mifuko 300 ya sementi ili kuwaunga mkono wana Maramba. Na hayo ni maelekezo ya chama chetu, na hayo ni maelekezo ya rais wetu, kuhakikisha tunawakimbilia wananchi, kushirikiana nao kutatua changamoto zinazowakabili.
Nianze na kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo anaitekeleza hii ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa vitendo. Wilaya yetu tumepokea jumla ya fedha milioni 821 kwa mwaka huu tu tunaotekeleza wa bajeti. Milioni 300 ikiwa ni 421 ikiwa ni uendelezaji wa hospitali ya wilaya na milioni 400 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa tiba. Lakini pia tumepokea magari matatu mapya Land Cruiser hardtop.
Mawili yakiwa magari ya wagonjwa, moja liko kituo cha afya Maramba na moja liko kituo cha afya Mkinga. Lakini pia tumepata gari ya ofisi ya mganga mkuu kwa ajili ya kufanya shughuli za ufuatiliaji. Kwa wastani tunapata wagonjwa wanaofanyiwa upasuaji watatu mpaka wanne kwa wiki. Wakati mwingine wanakwenda mpaka 7, lakini wastani ni watatu mpaka wanne. Kwa hiyo kituo hiki kinatusaidia sana na kimepunguza umbali, maana rufaa ilikuwa uwatoe hapo wapeleke hospitali ya mkoa Bombo ambayo ni kilomita zaidi ya 60 kutoka hapa.